Vipi kama nikikwambia mtoto wa Gaddafi yuko hai na amerudi? Saif al-Islam, mtoto wa Gaddafi ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 52, ambaye amejitokeza sasa baada ya kutoka mafichoni. Mtoto wa mtu ambaye watu wa magharibi walikuwa wanamwogopa mno, na sasa anatoka kivulini akiwa tayari kabisa kudai urithi wa baba yake. Kutokea kwake kumewashitua watu wengi sana katika taifa la Libya na kuleta taharuki kwa mamlaka za magharibi ambazo ziliharibu utawala wa baba yake. Kwao mzimu wa Gaddafi ulitakiwa ubaki kaburini, lakini kuonekana na kurudi kwa Saifu kunabadilisha kila kitu. Libya ya leo ni taifa lililoharibika kabisa, likiwa limegawanywa kwa vikundi vya wanamgambo, rushwa na uingiliwaji wa watu kutoka mataifa mengine. Lakini swali ni je, huyu bwana mrithi wa Gaddafi atabadilisha kila kitu? Ataweza kuileta pamoja Libya kama baba yake? Anaweza kulijenga taifa ambalo baba yake alikufa kwa ajili yake? Au historia itajirudia yenyewe, usaliti na mambo ya mauaji? Hii ndiyo stori ya kurudi kwa Saif al-Gaddafi Libya, huku akipigania Libya iliyovunjika vunjika. Libya tunayoijua leo bado inaishi katika mzimu wa mtu mmoja, Comrade Colonel Muammar Gaddafi. Kivuli chake bado kinaendelea kusumbua tawala za Libya, hususan katika maeneo ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Yaani namaanisha hata wakati ambapo amekufa bado mzimu wake unaendelea kuitesa Libya. Libya, taifa ambalo lilikuwa linajisifu na taifa lililopiga hatua sana, lakini mwaka 2011 kila kitu kilibadilika. Gaddafi alisalitiwa, akaanza kuwindwa kama mnyama na hatimaye kuuawa na NATO kwa msaada wa wasaliti. Kuanguka kwake hakukuwa ni kuuawa tu kwa kiongozi, bali ilikuwa ni kuanguka kwa mfumo mzima uliojengwa kwa miongo kadhaa katika uchumi wa mafuta. Wakati ambapo habari za kifo chake zimetangazwa, basi mataifa ya magharibi ya kibepari yakasherehekea sana. Kwao dikteta alikuwa ameshaondoka, kikwazo kimeondolewa. Hillary Clinton ambaye alikuwa ni US Secretary State, mbele ya kamera akaongea kwa ujasiri kabisa kuwa tuliyekuwa tunamtafuta tumempata, tumemuona na mwili wake tumeuona, ameshakufa.
Yes, we came, we saw, he died.
Na waandishi wa habari pembeni yake waliomzunguka wakawa wanacheka, lakini nyuma ya kicheko hicho kulikuwa na ukimya kwa taifa la Libya. Libya iliyokuwa na amani ghafla imeingia kwenye machafuko. Barack Obama, mtu aliyetoa oda ya NATO kwenda kuivamia Libya na kumuua Gaddafi, akasimama huku ulimwengu ukiwa unamtazama, akitangaza kuwa huo ulikuwa ni ushindi. Akasema kifo cha Gaddafi kinamaanisha uhuru, kwamba Libya hatimaye inaweza ikaamua hatima yake yenyewe, yaani Libya ya kidemokrasia. Vyombo vya habari vikafuata maneno yake, huku wakiandika vichwa vya habari, mwisho wa udikteta Libya, wakiongelea kuhusiana na demokrasia, maendeleo na tumaini. Lakini kilichofuata baada ya hapo hakikuendana na skripti walioiandika. Maana wakati ambapo Gaddafi alipoanguka na Libya pia ikaanguka chini pwa, kila kitu kilichokuwa kinafanya kazi hapo awali kikasimama. Mashirika yaliyokuwa yakiendesha serikali kwa muda mrefu ghafla yakapotea, wizara zikaanguka, watumishi wa serikali kwa usiku mmoja tu wakapotea, ulinzi wa kitaifa au jeshi likapotea kama kivuli, na mbadala wake ukawa ni vikundi vingi vya wanamgambo, kila kikundi kikijitangazia eneo lake na wakipandisha bendera zao, huku wakijiita wao ndio walinzi halisi wa Libya. Watu wa magharibi walikuwa wameahidi uhuru, lakini walichokiacha nyuma ilikuwa ni taifa kuingia kwenye machafuko.
Nchi ambayo mwanzo ilikuwa imefanikiwa sana, lakini kwa sasa imegawanywa na mabwana wakubwa, ikiongozwa na uchoyo pamoja na machafuko, huku ikitelekezwa na mataifa makubwa ambayo yaliahidi kuikomboa. Badala ya taifa lililobarikiwa kwa mafuta, dhahabu na maji yanayotiririka bila kukoma, Libya imekuwa kiwanda cha kutengeneza makundi ya kigaidi na kugeuka kuwa soko la watumwa, na biashara ya utumwa ikiwa inafanyika chini kwa chini. Magendo na biashara ya binadamu, haya yote yakiwa ni kwa ajili ya fedha. Wanawake kwa wanaume wanauzwa kama mbuzi ama ng'ombe mnadani, katika nchi ambayo mwanzo ilikuwa na viwango bora vya maisha katika bara la Afrika. Sasa makundi ya kigaidi na vikundi vya wanamgambo, kila mmoja anataka apate nguvu kwa ajili ya kuendesha biashara ya visima vya mafuta, kila mmoja akiwa na ndoto ya kupata mamlaka, yani nguvu pamoja na faida. Lakini katika machafuko hayo kuna kitu tena kikajitokeza. Islamic State, Al-Qaeda na makundi mengine ya kigaidi ambayo yasingethubutu kamwe kujitokeza wakati wa utawala wa Colonel Muammar Gaddafi. Na sasa wamejipenyeza katika taifa ambalo limevunjika vipande vipande, wakieneza ugaidi Libya na nje ya mipaka ya Libya. Wakati ambapo mataifa ya magharibi yalikuwa yakijipongeza kwa kumwondoa dikteta, Libya inaungua. Mataifa ambayo kamwe yasingeweza kukaa nje kuacha kuingilia mambo ya Libya, kwa sasa yameenda na yametoka kabisa. Wanaangalia vile taifa la Libya lilivyoanguka. Makundi ya kigaidi yanainuka, wanamgambo wanatawala, huku kile walichokiita demokrasia kikiwa kinageuka kama jinamizi. Lakini wao wamekaa kimya, na sasa Libya iko gizani, hakuna umeme katika miji yote. Hawajaongea chochote, huku hospitali zikiwa zinaishiwa na madawa na wanafunzi wakiona vyuo vikifungwa. Na wakubwa waliosema tunapeleka demokrasia Libya wanaiangalia huku ikiwa imegeuka kaburi la ahadi. Hili linatuambia nini? Inamaanisha kuwa walikuwa hawajali chochote kuhusu Libya, si kuhusu watu wake wala kuhusu demokrasia, hata siyo hatima yake. Lengo lao halikuwa kuipa uhuru Libya, ila kumwondoa Colonel Muammar Gaddafi, kumwondoa mtu aliyesimama katika mipango yao. Leo watu wa Libya wanaangalia utawala wa Gaddafi kipindi kile, kitu ambacho mataifa ya magharibi yameshindwa kabisa kukielezea. Wanakumbuka wakati wa zamani ambapo maisha yalikuwa ni mazuri, miji ikiwa na usalama wa kutosha, wakati ambapo huduma ya afya ilikuwa bure, wakiwa wamehakikishiwa elimu ya bure kuanzia awali mpaka chuo kikuu, nyumba za bei nafuu, huku mafuta yakiwa bei chini kuliko chupa ya maji. Wanaikumbuka Libya iliyokuwa imesimama katika miguu yake yenyewe, siyo Libya ambayo imekuwa ni omba omba iliyogawanywa na makundi ya kigaidi. Sasa kutokea kwenye majivu hayo ya taifa lililoharibiwa, jina la familia linarudi: Saif al-Islam Gaddafi, mtoto wa mtu ambaye ulimwengu ulijaribu kumfuta katika historia ya dunia. Kipindi cha utawala wa baba yake, Saif al-Islam alionekana ni mtu wa kawaida tu, lakini yeye alikuwa ni kama daraja kati ya Libya na watu wa magharibi. Mpole ambaye pia anaongea Kiingereza vizuri sana na msomi. Alionekana kama ni rafiki kwa uso wa utawala wa Gaddafi. Lakini kile kinachoitwa mapinduzi kilipokuja, ulimwengu wa baba yake ukaanguka chini. Saifu hakukimbia, alisimama imara. Alisimama kinyume na wasaliti wote akisema, tunapigana kwa ajili ya Libya na tutafia hapa ndani ya Libya. Na maneno hayo yangeweza kuendelea tena ndani ya miaka mingi ijayo mbeleni. Na hilo lingekuwa ni onyo kwa wote wanaodhani kuwa urithi wa Gaddafi ulipotea mazima. Lakini hatma ina mipango mingine. Pamoja na kujitolea kwake, Saifu hakuweza kumsaidia baba yake.
au kuiokoa Libya baada ya mauaji ya kikatili waliomuua Colonel Muammar Gaddafi. Saifu alikimbilia magharibi akipitia njia ya jangwa la Niger, lakini kabla hajavuka mpaka safari yake ikaishia hapo. Katika jangwa karibu na Ubari, wasaliti kutoka katika kabila lake la Zintan wakamvamia na kumkamata, akawa ni mateka, wakimshtaki kwa mambo mengi sana, ikiwemo kuwa alikuwa anawatesa raia hususan kwenye mwaka 2011. Mahakama ya Uhalifu wa Kimataifa ICC na yenyewe ikajiunga hapo, wakimshutumu kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Mtoto wa Gaddafi amekuja kuwa alama ya nchi ya Libya ambayo walitaka kuiondoa, kila kitu kifutwe. Miaka ikapita na ulimwengu ukasahau jina lake mpaka mwaka 2017 ambapo mamlaka za kusini mwa Libya zilipoenda kumpigia magoti na kumwomba, akaachiliwa huru. Halafu akapotea, hakuonekana kabisa katika umma. Hakuna kauli yoyote, hakuna lolote, ni minong'ono tu iliyokuwepo kuwa Saif al-Islam yuko hai. Halafu mwaka 2021 akatokea, amekuwa mtu mzima lakini mwenye hekima na busara usoni kwake, na anaonekana bado ni jasiri. Akiwa anafanyiwa mahojiano akaelezea alivyokuwa huko ameshikiliwa, lakini na maono yake pia kwa ajili ya Libya mpya. Akasema nchi inahitaji kujitegemea, sio misaada kutoka nje, bali kujitegemea yenyewe kwa rasilimali ilizo nazo. Rushwa, migawanyiko na kuingiliwa na mataifa mengine ya nje. Akaongea kama Gaddafi aliyezaliwa upya, akitaka kile kilichopotea kukirudisha. Na sasa ukaja wakati ambao ulimshangaza kila mmoja. Saif al-Islam Gaddafi akatangaza kwamba atagombea uraisi, na uchaguzi ulikuwa umetangazwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021, tarehe ya alama ya kuzaliwa kwa Libya mpya. Kwa mara ya kwanza katika miaka kadhaa, mtoto wa Gaddafi sasa amerudi, akiwa tayari kabisa kusimama katika kivuli cha baba yake. Katika mahojiano yale, hotuba yake ama alichokiongea kikawa kimebeba ujasiri mkubwa sana. Akasema, sasa mimi ni mtu huru, sishikiliwi na mtu yeyote, na ninajiandaa kurudi katika uwanja wa siasa. Baada ya miaka kadhaa mafichoni, Al-Islam anasema alitumia muda huo kwa busara sana, akijifunza machafuko ambayo yametokea Libya pamoja na Mashariki ya Kati. Kimya kimya akiwa anajenga upya tena mtandao wa baba yake wa kisiasa, yaani mapinduzi ya kijani, mapinduzi yaliyoileta Libya pamoja katika utawala wa Colonel Muammar Gaddafi. Hakuwa na uhakika sana kama atagombea ngazi ya uraisi katika uchaguzi, lakini aliliweka jambo moja wazi: harakati zake zingeweza kurudisha kile ambacho Libya ilikuwa imekipoteza: umoja, ustawi na uimara wa taifa la Libya. Kampeni zake zilikuwa na kauli mbiu moja inayosema Libya mpya inawezekana. Wanasiasa hawajawapa chochote isipokuwa mateso. Ni muda sasa wa kurudi kule tulikotoka. Na hakuacha hapo tu. Kauli zake zilionyesha kile alichokuwa anamaanisha katika kurudisha taifa la baba yake. Akasema, wameibagaza, wamepora taifa letu na kulidhalilisha. Hatuna pesa, hakuna ulinzi wala usalama na hakuna maisha. Unaenda kituo cha kuweka mafuta na mafuta hakuna. Tunapeleka mafuta na gesi Italy, yaani tunanufaisha nusu ya Italy wakati watu wetu wenyewe wanateseka. Je, ni nini kinachotokea nyuma ya kushindwa huko? Ni kama kinyago hivi. Hiyo ni zaidi ya kauli. Hiyo ilikuwa ni harakati anazozitangaza kuwa Libya iliyokuwa mwanzo imejengwa vizuri sana na baba yake, sasa imekwisha kuuzwa, imegawanywa gawanywa vipande vipande na imeangushwa. Na hivyo kumaanisha kuwa ni damu ile ile ya Gaddafi ndio inaweza ikaijenga Libya mpya. Na mpaka hapo Libya ilikuwa imegawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza ni kutoka mashariki uko Tobruk, na upande wa pili ni kutokea magharibi Tripoli. Na pande zingine vile vile huwa zinashirikiana na makundi ya kigaidi ambayo Umoja wa Mataifa umekuwa ukijinasibu kuwa tunataka wasimamishe vita, lakini hilo halijawezekana. Sasa Saif al-Islam anajiandikisha kama mgombea uraisi, lakini kwa mwaka huo kwa bahati mbaya uchaguzi haukufanikiwa. Kugawanyika kwa serikali hii ya Libya, yani upande wa mashariki na wa magharibi, ni jambo lililopelekea wakati mwingine kuwe na maandamano, lakini wakati mwingine kuwe na machafuko pia. Je, ni nani wa kuunganisha taifa? Hakuna jina lingine zaidi ya Saif al-Islam Gaddafi. Na raia wote wanaona hilo ndilo dawa ya kuiunganisha Libya ya Colonel Muammar Gaddafi. Wakati mtoto wa Gaddafi akiwa anaishi uhamishoni, kulikuwa na ripoti za kimya kimya au chini kwa chini kuwa ana mpango wa kuja kuiunganisha Libya, ingawa hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa anajua ni nini kitakachoenda kutokea. Lakini kuna watu wanasema amekuwa akikutana na viongozi wa makabila na kuanza kuunganisha nguvu kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kuiunganisha Libya mpya. Sasa kwa watu wengine, Saifu anaonekana ni mkombozi anayekuja kutimiliza kile ambacho baba yake alikianzisha. Na kwa wengine, Saifu si chochote isipokuwa ni mtu tu anatembelea upepo wa umaarufu aliokuwa nao baba yake. Watu wengine, hususan wale waliohusika katika mapinduzi ya kumpindua Gaddafi, wanaogopa kuwa atalipa kisasi kama akija kuwa kiongozi mkuu wa Libya kwa vyovyote vile, lakini kurudi kwake madarakani haitakuwa safari rahisi hakika. Lazima kutakuwa na changamoto kwa watawala hawa kutokea mashariki mwa nchi, hususani General Khalifa Haftar ambaye anaonekana kushika sana na kupenda madaraka ndani ya Libya, ama kupitia uchaguzi au kupitia mambo ya kisiasa tu. Haftar ni mtu amekuwa akijinadi mwenyewe kuwa ni mtu anataka kuleta utulivu katika taifa la Libya. Mwaka 2018 alitangaza kuwa Saif al-Islam Gaddafi ni mpuuzi tu katika masuala ya siasa, akidai kuwa itakuwa ni jambo la kiuenda wazimu kumwacha Saifu agombee wakati hana uzoefu wa kisiasa. Lakini kwa watu wengine wanadhani hizi ni siasa tu, kwa sababu wangetamani utawala wa Gaddafi uweze kurudi. Mwamba anahitaji kuiunganisha Libya kwa sababu Libya siyo moja, imegawanyika katika vipande vipande. Hakuna mahakama, hakuna bunge, yani imeanguka. Sasa kwa watu wengi wa Libya, mahakama ya ICC ambayo ina mtuhumu Saif al-Islam Gaddafi kuwa alishirikiana na baba yake katika kuvunja haki au ukiukwaji wa haki za binadamu, hivyo hafai kugombea. Raia wengi wa Libya wanasema hilo haijalishi, na wanajiuliza jambo moja: ICC walimshtaki nani baada ya NATO kuja kumuua Colonel Muammar Gaddafi? Hawakumuua tu Gaddafi, walibomoa bomoa miundombinu huku wakiua malaki ya raia. Je, huo sio uvunjwaji wa haki za binadamu? Mbona ICC walikaa kimya wakati makundi ya wanamgambo yakiwa yanafanya ukatili wa hali ya juu sana kwa wafungwa wa kivita? Kwa uwazi kabisa, ICC ni chombo cha watu wa magharibi kwa ajili ya ushawishi wao kuweza kudhibiti mataifa yanayopiga hatua, ikitumika kuwakandamiza watu wote wanaoonekana kwenda kinyume na maslahi ya watu wa magharibi. Hivyo basi, kwa lolote lile, kama Saif al-Islam Gaddafi akiamua kugombea urais katika taifa la Libya, hilo litawavuta raia wengi wa Libya kumkubali na kumpa kura zao.
Swali linakuwa, je, mataifa makubwa ya magharibi yatakaa kimya wakati yanamwangalia Saif al-Islam Gaddafi akichukua madaraka? Hilo hapo halina uwazi wa moja kwa moja. Lakini tunachokijua ni kuwa watu wa magharibi wanaogopa kitu chochote ambacho kitakuwa ni tishio kwa maslahi yao. Sasa ni vipi kama huyu mtoto wa Gaddafi akaamua kufuata nyayo za baba yake? Kifupi ni kuwa mataifa ya magharibi hayatakaa kimya na kumwangalia achukue madaraka. Watafanya kila linalowezekana kuhakikisha hachukui madaraka, ikiwemo kuitumia ICC kuendeleza mashtaka ili ashtakiwe na akamatwe. Je, wewe unafikiria nini kuhusu hili? Tuachie maoni yako katika comment. Tafadhali usiache kulike video zetu na kushare. Asante sana.